Kandanda ya Tanzania Bara ya Vodacom, mchezo ambao unakwenda kupigwa katika dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Simba wanakwenda kumara na wanakoma kumwanya Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya. Mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom katika dimba hili la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Mashabiki kama unavyoona kwa mbali na timu zote mbili zikiwa zinaingia kiwanjani. Simba Sports Club ambao wao ndio wanaongoza wakiwa na alama zao 18 kwa michezo 7 ambayo wamekushacheza. Mbeya City nafasi ya 16 kwa michezo 8 wakiwa na alama zao 8. La Mwanza katika dimba lile la CCM Kirumba. Kikosi cha Simba, Aishi Manula, Shomari Kapombe amerejea hii leo, Mohamed Hussein Zimbwe Junior upande wa kushoto akiwa amerejea, Pascal Serge Wawa akiwa na Erasto Nyoni kama kawaida, Ali Abdulrahman Shiboub. Unaweza kuangalia pale katikati kwa jinsi ambavyo wanakwenda kucheza na Mbeya Simba, lakini kule mbele unaweza kumwangalia Ibrahim Hajim Migomba pamoja na Miraji Athmani Sheva. Mbeya City, Richard Peter, Said Gamba, Baraka Ngusa, Ali Lundenga, Samson Madeleke, Mangoma Selemani. Hao ni wachezaji wa akiba kwao, wachezaji wakiwa wameaminiwa na mwalimu Juma Mwambusi, captain wa timu zote mbili Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiwa na uamuzi wa mchezo wa leo Patrick Aussems, mwalimu wa Simba akiwa na kumbukumbu ya kipigo cha bao 1-0 walichokipata. Juma Mwambusi akiwa na jukumu la kuhakikisha wana Mbeya City wanapata burudani. Sio wengi sana, labda pengine kutokana na jua ambalo liko Dar es Salaam. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara, Simba dhidi ya Mbeya City. Tota pembeni kwa Miraji Athumani Sheva. Miraji Athumani kashapindua Sheva katika lango la Mbeya City. Miraji anakosea nafasi ile, mwamuzi anafunika mkwaju penalty. Mwamuzi anasema hapana, huo ni mkwaju wa penalty kuelekezwa Mbeya City. Dakika ya 7 inakwenda ya 8. Alikwenda kuwapindua Miraji Athumani, alikwenda kuingia Samson Madeleke. Aliwapunguza akakutana na Munda ile. Mwamuzi kutoka Morogoro Athumani Ladhi anasema hapana, huo ni mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty kwa Simba. Kagere Kadani, bao la kwanza kwa Simba. Medie Kagere anakwenda kuchomekea kama unakwenda skuli. Haya mayenu, haya kanyaga twende. Simba anaweka mpira hapa katika kamba. Medie Kagere, bao lake la 8, bao la mapema kabisa katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City kutoka kule Mbeya. Anakwenda kusujudu Medie Kagere, na hiyo ndio jinsi alivyokuwa kumtesa mlinda mlango Richard Peter. Medie Kagere, penalti moja nzuri sana, kwa anakwenda kwenye kibendera cha kona. Sasa haya Jibu yeye anachomekea wenzake wanacheza. Haya, Ibrahim Ajim Migomba, Miraji Athumani, Chama Clatous Chota, Medie Kagere anakataliwa, anaondoshwa katika hatari, tolewa kabisa nje. Ali Abdurrahman Shiboub, Sheva sasa kwa Clatous Chota, Chama wanapoteza, wanakadana, wanaondosha. Hey. Leo naona biriani linapikwa katika lango la Mbeya City. Gomba anakwenda kuchonga kona, bado hujatoka, wanaambiwa chezeni. Tayari umeshatoka, kona nyingine kuelekezwa. Sheka ndani, nafasi kule, cheza kule, mlinda mlango Richard Peter. Hey. Haya, Pascal Serge Wawa kwenda kucheza kule, Ibrahim Ajim Migomba kwenda kukutana kule na Mpoki Mwakinyuke. Ajib Mpoki shapiga chenga ya kwanza, ya pili, Ibra Kadabra, Shomari Kapombe kwenda kukamata mlinda mlango unamtoka, kamata tena Richard Peter, Ajib Migomba, Shiboub Ali Abdurrahman, Sheva, Shomari Kapombe weka cross ndani kwenda kucheza. Hey. Mnyama Simba hataki kutoka katika lango la Mbeya City. Cross ya namna hiyo kwenda kuchongwa kule na Shomari Kapombe, kichwa cha Miraji Athumani hakikulenga lango. Cheza vizuri sana Suleiman Mangoma. Kashaweka pembeni kule. Weka cross ndani katika lango la Simba, cheza Aishi Manula. Toa nje Shomari Kapombe. Walau sasa wamefika Mbeya City kwenye lango la Simba. Kwenda kurusha Mpoki Mwakinyuke. Chota ile pasi yake chonganishi. Taifa mwamuzi anasema na free kick iliyokezwa Simba. Hata anakwenda kupiga, alikwenda kuwekewa. Na free kick Peter Mapunda. Mapunda anakwenda kubabatiza, bado nafasi kwa Suleiman Mangoma. Mangoma kwenda kucheza na Mohamed Hussein. Pasi ndefu sana ile, anakwenda kuwahi Erasto Nyoni, anacheza na Pascal Serge Wawa. Sultan Pascal Wawa. Alichokwenda kufanya Pascal Wawa, haya George Chota nafasi kwake. Shatoka huko Majaliwa Shaban, George Chota. Chota! Alikuwa nafasi ya majaribio la kwanza ambalo pia wanafanya Mbeya City. George Chota kwenda kumwangalia Aishi Manula na mipira namna ile mara nyingi kwa Aishi Manula. Hey. Lakini mchezo kule unaondoshwa sasa Mbeya City. Kia Medie Kagere. Medi anaweka ndani nafasi kwa Miraji Athumani anakamata. Hey. Marhaba Chama Clatous Chota. Mwekea Muzamiru pembeni sasa Medi MK40 Ali Abdurrahman Shiboub anatoa pasi kwa mlinda mlango uko chini, uko chini mlinda mlango wa Mbeya City. Haya, kipa mabadiliko kwa kipa Mbeya City ni Harun Mandanda, jezi yake nambari 33. Chama Clatous Chota, Chama Chama Clatous Chota, Chama Chama Clatous Chota Chama Chama baba anaweka kambani bao la pili kwa Simba. Ah. Hey. Kama ni mshale basi ule mshale una sumu. Clatous Chota Chama alimwangalia mlinda mlango wa Mbeya City akauweka kule juu ambako na kwenda kuvundika ndizi, kipindi ambacho anachuma ndizi mbichi anaenda kuvundika kule juu ya dari na kuiandikia Simba bao la pili. Kiona jipangusa mlinda mlango wa Mbeya City alisafiri akaisha. Ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Zambia, alikwenda kuwaduaza namna hiyo watu watano sita. Clatous Chota Chama, Triple C, ngoma za magorofani unaweza kumuita namna hiyo. Clatous Chota Chama, fantastic goal. Hey. Raha kwa wana Msimbazi, nafasi nyingine kwa kupoteza Ibrahim Ajib Migomba, ni Clatous Chota Chama. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya wanakoma kumwanya Mbeya City zikiwa zinamalizika katika dimba la Uhuru. Filimbi ya mwamuzi Athumani Laz ambaye tayari amesharuhusu mabao mawili. Kwa mbali unaweza kumwangalia Francis Kahata Nyambura. Naam, Hata Nyambura kusha ingia kuchukua nafasi ya Miraji Athumani Sheva. Na dakika 45 za kipindi cha pili zimekwisha anza tena mchezo kati ya Simba dhidi ya Mbeya City. Chupa moja Peter Mapunda chaweka kofi pembeni kule Richard Peter. Richard shaweka shuti ambayo kuna kamata Aishi Manula. Medie Kagere kashaweka kofi kwa Francis Kahata Nyambura. Maridadi sana Kahata. Francis Ajib hata mlinda mlango Harun Mandanda. Hey. Kahata alimwekea Ibrahim Ajib. Kenda alipo Harun Mandanda. Mohamed Hussein. Francis Kahata Nyambura. Francis Ajib Migomba. Ajib! Hey. Zilikuwa zinachezwa ile ana do. Mpira wa mwisho wa Ibrahim Ajib Migomba. Unaweza kusema kama ulikwenda kunyua ule mwamba wa chini ule ama mlingoti katika lango la Mbeya City. Chukua nafasi ya Erasto Nyoni, bi maana atakuwa anacheza na Pascal Sejiwawa. Free kick kuelekezwa Simba. Wilson Frank Vieira. Kunambi. Dakika maji ndani kwenda kucheza, Aishi anaondoshwa. Shanza nyuma huku wachezaji wa Mbeya City na mlinda mlango wao Harun Mandanda. Cheza kura Poki. Kauchukua Medi. Unanaswa na Chota. Kenneth Kunambi. Kaona bora ni utoe nje. Francis Kahata Nyambura. Bado mabao mawili kwa Simba. Mbeya City hawajapata kitu. Poki Mwakinyuke, nafasi kwa Mbeya City na ndani. Kwenda kugonga nguzo ya pembeni. Majaribio ya maana sana wanafanya Mbeya City. Peter Mapunda kwenda kumwangalia mlinda mlango Aishi Manula. Hey. Salama Salmin mpira Medi na Samson Madeleke. Ajibu Kahata Francis Nyambura. Migomba Ibrahim Ajib. Shibo Chama Muzamilu Shomari Kapombe. Mari Chama kauchukua. Haraka ndani, anacheza anaondosha. Huyu Chama. Hey. Ashausha Simba haraka haraka huku Nyoni Erasto kaunyanyua na kwenda kuondosha. Kunambi Kenneth Chama Clatous Chota Ibrahim Ajib Migomba mwana wa Dar es Salaam anawekwa chini, free kick. Pana kwenda Ibrahim Ajib Migomba kwenda kukutana kule Samson Madeleke Misri kwenda kuumana na Pyramid katika mchezo wa marejeano. Samson Madeleke ameshatoa kadi ya njano na mabadiliko ambayo anakwenda kufanya Mbeya City. Richard Peter anakwenda nje. Richard Peter akiwa anakwenda nje, mabadiliko ya mwalimu Juma Mwambu. Ajibu na kamata mlinda mlango Mandanda. Mohamed Kapeta ndo amechukua nafasi ya Richard Peter kwa upande wa Mbeya City. Mabadiliko mengine kwa Mbeya City, Ahmed Musa akiwa anaingia kuchukua nafasi ya George Chota. Ahmed Musa kuchukua nafasi ya George Chota. Kapeta Mohamed. Poke anaweka ndani, nafasi kwa Mbeya City. Kwenda kugonga nguzo tena kwa mara nyingine. Hey. Juma Mwambusi amekushanyanyuka, mwalimu wa Mbeya City. Majaribio ya Mbeya City. Hey. Ili kwenda kugonga mwamba ni kosa kosa katika lango la Simba. Kichwa kile ambacho kilikwenda kugongwa na Said Gamba. Anacheza vizuri sana leo kijana huyu Said Gamba. Chama Clatous Chota. Chama. Chama. Nzuri sana kwa Medie Kagere, nafasi kwa Shiboub! Ali Abdurrahman Shiboub, mudiri wa Sudan. Anaweka kambani bao la tatu kama haoni Sharafuddin. Sasa amekuja kuonekana dakika 78. Simba anaweka kambani bao la tatu. Mlinda mlango Harun Mandanda. Sasa hii ile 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 wanacheza ile ya mwanzo ndio ile ile. Eh? Hey. Mashabiki wa Simba ni raha katika dimba la Uhuru. Bao la tatu na kwenda kuwekwa kambani na Ali Abdurrahman Shiboub, mudiri wa Sudan. Mbeya City wanakomba kumwanya, wanaadhibiwa na mabadiliko kwa Simba wanakwenda kufanya. Deo Kanda kwenda kuchukua nafasi ya Sharafuddin. Pengine mwalimu Patrick Williams alikuwa anasubiri afunge tu. Haya mabao haya wakati mwingine hey, haya Simba tatu. Majaliwa Shaban. Free kick kuelekezwa Simba. Mwamuzi Athman Lazi anazungumza na pasi. Hey, kinachoendelea hapa chini kana kwenda kupiga yeye. Kicha Mapunda kwenda kucheza, babatiza unaondoshwa. Hawajapata kitu. Musa Mohamed. Shapenyeza nzuri sana Katala Pascal Sejuawa. Mwamuzi anasema free kick kuelekezwa Simba. Said Gamba ndio alikuwa kuchezea ile foul kwenye kinusu duara ile. Mchezaji wa tano wa Simba. Sheko Kuta. Kwa shuti kwenda kubabatiza tena. Kagere. Chama Clatous Chota. Kaupenyeza kwa Deo Kanda. Kanda. Kanda! Deo Kanda, Deo. Deo Kanda. Mmeona jinsi wanavyokwenda kushangilia Simba, bao la nne kwa Simba. Harun Mandanda ni kama wanazungumza na defender wake, wanakwenda kuambia nini? Wana Mbeya City, wana Simba ni hao raha kwao. Ehe, he. He. Bao la nne kwa Simba. Mbeya City wanakoma kumwanya, bado ukiwa na gaga na ukwa katika dimba la Uhuru wakushaanza pasi ya Chama, Clatous Chota Chama. Deo Kanda alikwenda kupasia tu zile nyavu, kwenda vizuri sana kwa kasi ajabu Deogratias Kanda. Haya, twende mwana kwetu. Gusa Baraka Johnson kwenda kunyang'anywa, kuna Nyambura Francis Kahata kaiweka hizo tatu za ninaweka ndani. Mandanda anaondosha.
Ali Lundenga. He. Pasi ya Shomari Kapombe ikienda kumchanganya mlinda mlango Harun Mandanda. Kona kwenye lango la Mbeya City. Anaweka ndani, anacheza, anaondosha. Mohamed Musa. John Mchiwa kwenda kumwangalia. Na hii ndio kosa kosa ambayo Simba alikuwa amekosa. Deo Kanda anakwenda kucheza huko, anakwenda control Ali Lundenga. Pasi inakuwa hey, anataka kufanya nini Ali Lundenga? Gerson Fraga anaurudisha ulipotoka. Anakwenda kumiliki mlinda mlango Harun Mandanda. Cheza vizuri sana mlinzi yule Kunambi Kenneth. Na hii ndio boko ambayo alikuwa anataka kutoa Mbeya City. Na dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam inamalizika namna hiyo, wekundu wa Msimbazi Simba wakichukua alama zote tatu na mabao 4, huku Mbeya City wanakoma kumwanya kutoka kule jijini Mbeya wakiwa wanaondoka mikono mitupu katika mchezo ambao hakika walikuwa mzuri wa kupendeza kwa dakika zote 90 za mchezo huu, zile 45 za awali lakini pia 45 za kipindi cha pili. Juma Mwambusi anakwenda kuwasalimia wachezaji wake kwa kile ambacho amekifanya. Pana shaka ni matokeo ya mchezo. Patrick Aussems, mwalimu wa Simba, naye akitoa mikono kwa vijana wake kwa kile ambacho amekifanya. Budan Shomari Kapombe, Erasto Nyoni akaenda kuwasalimia waamuzi. Hii ndio fair play, mnatakiana heri na salama kwa kile ambacho mmekifanya kwa dakika zote 90.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wenyeji Simba Sports Club wakiendelea kujikita kileleni baada ya kupata ushindi wa bao 4-0 dhidi ya timu ya kizazi kipya Mbeya City katika mchezo ambao ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, lakini Simba ndio waliobahatika kupata ushindi katika mchezo huu wa leo. Hapa niko na manahodha wa timu zote mbili, watueleze tu kile ambacho wamekiona katika mchezo huu wa leo, lakini kianza na nahodha wa Mbeya City Peter Mapunda. Peter, mmepoteza mchezo, nini hasa kilikuwa kigumu katika mchezo huu hii leo?
Kikubwa zaidi yani kwamba sema wenzetu wameweza kupata nafasi, wamecreate nafasi nyingi sana na hatimaye nafasi nyingi wameweza kuzitumia na ndio maana wameweza kupata magoli mengi, lakini sisi sema kitu kikubwa ni kwamba timu yetu ilikuwa inacheza kwa kudefense sana kuliko kwa attack.
Wapi hasa unadhani Simba waliwazidi hii leo?
Asema mchezo wame maintain kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili na wapongeza kwa hilo. Kwa hiyo yani kwamba sema maeneo ya kati vile vile walikuwa wamecheza vizuri na ndio maana yani kwamba walikuwa wanaweza kutoka kirahisi na kuweza kutengeneza nafasi za magoli.
Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga vizuri mipira ya adhabu. Tumekushuhudia kule kanda ya Ziwa ulipiga ukagonga mwamba dhidi ambao umepiga ukafunga dakika za mwisho dhidi ambao. Hii leo nini hasa kimekusibu? Mipira yote ilikuwa inaishia kwenye ukuta.
Asema kitu kikubwa yani kwamba ni plani, kwamba unaweza uka target mpira yani kwamba kutokana na ukuta ulivyopangwa. Kuna mipira mingine unaweza ukapiga kati, kuna mipira unaweza ukapiga juu, kuna mipira unaweza ukapiga chini, lakini sema tu ukuta ulikuwa unapanga vizuri na golikipa vile vile alikuwa anaupanga ukuta vizuri. Kwa hiyo yani kwamba mara nyingi ndio maana ukuta mipira mingi walikuwa wanaweza kuiblock wale waliopanga ukuta.
Nini hasa unaweza kuambia mashabiki wa Mbeya City ambao wana imani na nyinyi?
Kitu kikubwa bado tuendelee kuwa watulivu kwa sababu ligi bado, mechi bado tunazo nyingi sana, tutaweza kujiandaa kwa michezo inayokuja, tutafanya vizuri tu. Kwa hiyo wawe na imani na sisi bado, waendelee kutusupport.
Asante sana Peter.
Asante.
Nahodha wa Mbeya City huyo Peter Mapunda, lakini naye Erasto Nyoni kwa upande wa timu ya Simba. Erasto, hongera kwa ushindi ambao mmeupata. Nini hasa siri ya ushindi huu katika mchezo huu wa leo?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi salama, tumeweza kumaliza salama na Mungu ametujalia tumeweza kupata matokeo mazuri, tumepata pointi 3, ni kitu cha kushukuru.
Mbeya City walikuwa dhaifu wapi hasa katika mchezo huu wa leo mpaka mmeweza kuwaadhibu kwa idadi kubwa ya magoli?
Mimi nazungumzia upande wetu. Upande wetu sisi tulikuwa tuna tahadhari kubwa kwa sababu tumetoka kucheza mechi ambayo iliyopita tumeweza kupoteza. Kwa hiyo tulikuja kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu Mpinzani siku zote huwezi kumdharau. Kwa hiyo sisi hatukudharau, tulifika hapa kwa nguvu zote, tukaanza mechi salama kabisa na tumeweza kufanikiwa kupata nafasi, tumezitumia, tumeweza kupata pointi 3.
Siku tatu zijazo baada ya hii leo mnakuja kucheza na Tanzania Prison katika uwanja huu, unawaambiaje mashabiki wa Simba ikiwa mmerejea nyumbani?
Kwanza naomba mashabiki wa Simba wote waweze kutupa support, waendelee kutupa support, watuamini vijana wao, sisi tunafanya kazi na tunajituma kabisa. Kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu tu uzima, kwa sababu mechi tumeshamaliza, imeisha. Tunajipanga na mechi ambayo inayofuata. Tunaendelea kesho na mazoezi ili kujipanga vizuri mechi inayofuata tuweze kupata matokeo mazuri.
Shukran sana.
Asante sana.
Erasto Nyoni, nahodha wa kikosi cha Simba katika mchezo huu wa leo, baada ya Mohamed Hussein kutoka katika kipindi cha pili baada ya kuumia akavaa kitambaa, na hii leo kama umeweza kumsikia akizungumza kile ambacho wamekifanya katika mchezo huu wa leo pamoja na mipango ya kuelekea mchezo unaofuata ambao watacheza hapa hapa dhidi ya Tanzania Prison. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nikurudishe kwa Idi Salum Kidedea aweze kutufungia matangazo haya jioni hii.
Asante sana amekupata Mohamed Mohamed. Mchezo ndo kama hivyo, Deogratias Kanda akiweka kambani, Shiboub Sharafuddin, Clatous Chota Chama, Medie Kagere, watu wanne au wachezaji wanne ambao wameweka kambani mabao na kuifanya Simba kutoka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Mbeya City. Toka katika dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, full time Simba Sports Club 4, Mbeya City 0.